Fuata utaweka the same kitu ambacho unaona kinapaswa kuwepo. Kwa mfano hiyo subtopic ya kwanza, what is savings, subtopic ya pili, what is investing, na hizo zinazofuata differences na nini, unaenda unazieleza kwa undani. Kitu cha pili, naona bado unajizuia sana kwenye kuandika. Ni kitu ambacho hakipaswi kutokea. Yaani usihofu chochote mpaka sasa hivi. Hii kazi unayo wewe tu, hamna mtu mwingine mwenye hiyo kazi. Huna haja ya kuogopa kwamba sasa hapa nimeandikaje, hapa imekuwaje, hapa imeendaje. Just sit down, write. Yaani hicho ndicho kinachotakiwa sasa hivi. Kwa hiyo unavyokuona hapo umejitahidi umeandika, lakini unadokeza tu kidogo. Hapa hizo sio slides, labda kwamba unaandaa slides. Hicho ni kitabu. Na kwa sababu hicho ni kitabu, maana yake mwisho wa siku tunatarajia kwamba msomaji wa hiki kitabu anavyojifunza kuhusu smart investing anapaswa kuondoka na kitu kizima, sio anapata ujumbe nusu, hasa kuhusiana na hii mada ambayo umeamua kuiandikia, alafu anahangaika kutafuta maarifa sehemu nyingine, au anahangaika kuanza tena kujifunza hivi hapa mwandishi alipozungumzia kitu fulani, mbona alikidokeza kwa ufupi, nikitafute wapi? Kwa kile ambacho wewe utakuwa umeamua kwamba hiki ninaenda kukiandikia. Kama umeamua kueleza saving, just eleza kile kitu unachokijua kuhusiana na saving. Kama unaeleza kuhusiana na investing, just funguka, yani funguka ili mtu atakaposoma hicho kitabu asianze tena kuhangaika anajiuliza sasa nini zaidi na, au napata wapi zaidi, najifunza wapi zaidi kuhusiana na masuala ya investing. Unatakiwa ufunguke, na ndio maana nikakupa hilo lengo, at least andika maneno 2000 kwa kila hiyo sura moja. Na kwa vipengele hivyo tulivyoviweka ni rahisi sana kuviandika, kwa sababu kama kwa kila kipengele unaweza kuandika, kwa mfano hicho kina kipengele A, B, C, D, vipengele vitano. Kama kwa vipengele vitano hata unaweza kuandika maneno 400, au vingine ukaandika maneno 300, vingine 500, vingine 600. Kuandika maneno 2000 ni kitu cha kawaida sana, na maneno 2000 sio mengi sana, yani kuyakutisha, ili ufunguke, na inaweza ikawa zaidi ya hapo. Ili ufunguke, umweleze msomaji, yani usiache kitu ambacho mtu baadaye ataanza kujiuliza, sasa hapa nifanye nini zaidi, hapa nini zaidi kinatakiwa. Wewe unatakiwa yani ufunguke kabisa kwamba umeshaamua, yani unamuelekeza kwa undani kuhusiana na saving na investing, kuhusiana na hilo swala uhakikishe kabisa yani hujaacha kitu. Na katika hii stage andika, yani andika as long, yani kadri inavyowezekana. Baadaye tutakuja katika stage ya kuhariri, ya hiyo editing, tutapunguza vitu, tutaondoa baadhi ya vitu, tutafanyaje, tutapangilia document yako vizuri. Lakini at this stage huna kitu chochote cha kuogopa. Andika kadri inavyowezekana ili msomaji aweze kujifunza. Kwa hiyo usijizuie kwa namna yote ile kuandika hicho kitabu chako. Hapo umenipata
Ya, nimekupata hapo, ila nilitaka kukuuliza maswali machache tu. Ya kwanza, ukiangalia vitabu vya tuseme Joel na Nukata na hata vitabu vyenu pia ukiangalia, yani nadhani namfahamu Joel, eh?
kwamba
Nasema ukienda kuangalia kitabu yani kama nikiangalia kitabu yenu kama yenu na vitabu vya tuseme kwa urahisi kama anasema Joel na Nukata. Yeah, so huyu jamaa yani ana kitabu kama 30 naona, na maybe wewe personally una vitabu kama I think 10, ya.
Jambo ni kwamba unaona kile kitabu, unaona, ukiangalia kile kitabu, naona anaanzia kwa kama kitabu moja anaandika kwamba savings ama investment, lakini nadhani kama haandiki vitu vyote, yani anataka apate kitabu nyingi, yaani atoe kwenye chapter nyingi ya kitabu au atoe kitabu nyingi ambayo inaelekeza zaidi kwa zaidi kwa kama tuseme volume 2, volume 1, volume 2. Kwa hiyo ilikuwa naweza kwenye kitabu hii itabidi kama volume sawa, itabidi niandike vitu vyote vyote, yani nimalizie kitabu vyote kwenye saving na investment 2, yani sitakuwa na kitabu nyingine au volume 2 ya kuhusu saving au investment.
Yaani kwamba
For example kama investment, yes, yeah.
unataka uandike kidogo alafu uje uandike tena kitabu kingine.
Eh, na vitabu hivi vitatu itakuwa sawa.
Okay, hebu ngoja kidogo hapa nafunga mlango. Sasa iko hivi.
Okay.
Hapo wewe unachohitaji kufanya sio sasa, inakuwa haina haja kwamba uandike. Of course hapo kuna vitu viwili naviona kwako. Kitu cha kwanza unafikiri labda utarun out ideas endapo utaandika, uta expose kila kitu au vitu vyote vinavyotakiwa. Utarun out kwamba mawazo sasa utakuwa na kitabu kitu kingine cha kuandika. Hilo jambo si kweli, yaani kwamba kadri unavyoandika hapo unaweza kuwa unaandika kitabu ukapata hata idea ya kitabu kingine.
Ah,
Kitu cha pili kwamba uandike usave kwa ajili ya kitabu kinachofuata. Yaani ujumbe mkubwa nao utaka kuleta kwako au nataka ufahamu ni kwamba katika hiki kitabu, as long as unazungumzia saving au kama hiyo investing unaitoa utakuja kuzungumzia katika kitabu kingine, itoe uje uizungumzie katika kitabu kingine. Lakini kama unaamua kuzungumzia saving na investing, zungumzia, yani usimwache mtu njia panda. Mtu asije akasoma kitu afu anafikia hatua sasa ni nini zaidi, yani au hiki kinatakiwa kifanyikeje? Kama umeamua kuzungumzia kuhusu savings, hiki ni kitabu kumbuka. Na watu, kwa nini watu wananunua vitabu? Wewe unapoandika kitabu kama mwandishi, manake wewe una authority, mamlaka ya kuzungumzia hilo swala ambalo umeamua kuliandikia. Uandishi unakupa wewe mamlaka, author, ndio maana ya author. Author maana yake una authority. Sasa watu wanaponunua kitabu kwako, maana yake wananunua kwako kwa sababu wewe una authority ya kuzungumzia jambo fulani. Kwa hiyo kwa sababu una authority, tunategemea kwamba kwa authority hiyo hiyo ulionayo utueleze hilo jambo katika namna ambayo tutaweza kulielewa na kulifahamu kwa undani. Hatutegemei kwamba tuje kwa mtu ambaye ana authority, mtu ambaye amebobea katika jambo fulani, alafu tupate information ambazo ni shallow. Sijui unanipata kwenye hilo?
naam. Ah, ya vizuri sana. Ila nilikuwa nauliza pia kwamba kuna kama nikiandika kitabu inabidi iende pamoja na saving na investment, ama unaona kwa experience yako unaona kama kuna kitabu kunakuwa tofauti tofauti, saving tofauti, investment tofauti?
Hiyo sasa ni wewe, kama unaweza kusema niweke saving peke yake, niweke investing peke yake, ni wewe. Lakini kwa nini unakuwa una worry, yani una wasiwasi hata kabla hujaandika chochote? Just write. Na kama information yako inaonekana ni kubwa, labda umeandika kitabu, umeandika maneno 100,000, umeandika maneno 70,000, kitabu kimekuwa kikubwa, and then tunaweza tuka okay, what if tukiweka katika vipengele tofauti? Kwa sababu yani Wewe pia kumbuka, wewe pia unatakiwa kuestablish nature yako, aina yako ya uandishi. Unahitaji kuestablish voice ya kwako. Hauhitaji kukopi hao waandishi unaowazungumzia na kupaste the same katika namna wanavyofanya. Uwe na namna yako ambayo yani tunakujua, yani kwamba yes, nikisomaga yani kuna aina fulani hivi kitabu cha Zahiri nikishika huwa kina utofauti fulani. Sasa kama ni najua kuna vitabu au kuna mwingine ameandika kitabu pages 10, page 20, page 30, lakini kama information za namna hiyo ziko shallow na kila mtu anaweza akazipata sehemu nyingine, then why uandike kitabu ambavyo kiko shallow afu akitoa information ambazo ni kamili?
Okay, nimekupata. Nadhani hapo nimepata kwamba kama naandika kitabu, bora niandike kitabu labda tuseme saving na investment, alafu iwe kitabu kikubwa labda tuseme page 100 ama 150.
Just mi nadhani tunatumia muda kwenye jambo ambalo hatupaswi kutumia muda. Muda unaenda huu na kuna mambo mengine ya msingi sana ya kuzingatia kuliko hata hili la kitabu kingine.
Okay, sawa sawa, tuendelee.
Ujumbe muhimu kwenye hili ni kwamba wewe andika, kama itatokea hiki kitabu kinatakiwa kugawiwa mara mbili, tutafanya hivyo. Jambo la pili ni kwamba hata ikitokea ujumbe muhimu katika hiki kitabu wote umekaa katika hiki kitabu kimoja, hutakosa mawazo ya kuandika vitabu vingine.
Sawa.
Vitu vya kuandika vipo vingi sana.
Okay, sawa.
Sidhani kile kitabu cha jinsi ya kuwa mwandishi mbobevu hujakisoma, si ndio?
Kitabu gani?
Hujapata pia kitabu cha jinsi ya kuwa mwandishi mbobevu, inabidi ukipate kwa sababu kile kimeeleza na kinaonyesha ideas nyingi sana unazoweza kuandikia hata katika hilo hilo eneo la fedha. Bado una vitu vingi sana vya kuandikia ambavyo unaweza ukawaelekeza watu na wakaweza kuvifahamu.
Okay, hii ni kitabu yako, sio Godius ambayo unaulizia au unaisemea?
Ya jinsi ya kuwa mwandishi mbobevu, hicho bado hujakipata, inabidi ukipate pia.
Okay, sawa. Sasa wakati unasema tunaendelea mbele, wakati unasema Godius kwamba inabidi nijue uwache niongee zaidi, niongee yani maneno mengi, niandike kama mind flow, niandike kama hand flow, yani kwa sababu wakati unasema hivyo kwamba sijafungua bado, ulikuwa una expect nini labda kujua kwenye hizi hapo chapter, useme kama huyu jamaa anaandika bila kuwaza ama kuwa ku hold back nani thoughts ya kuandika.
Is that the best you can write so far?
I can write more actually.
Just do that.
Oh. Tuendelee basi.
Sawa. Kwa hiyo nadhani jana tuliona hizo sura mbili za